Thank you for the life that you have given us.
Asante kwa maisha ambayo umetupatia Bwana.
Thank you for your love.
Asante kwa upendo wako.
Thank you for your mercy.
Asante kwa huruma zako.
Thank you for divine protection.
Asante kwa ulinzi wa kiungu.
Thank you for the provision.
Asante kwa kutusaidia kwenye mahitaji yetu.
Thank you for fighting our battles.
Asante kwa kupigana vita zetu.
Thank you for not allowing the plan of the enemy to stand in our life.
Asante kwa sababu haujaruhusu mpango wa adui kusimama.
Thank you for not allowing things that will happen that will make people to be asking, which God are you? Why are you going to church? Thank you for not allowing such to happen in your life.
Na asante kwa kutokuruhusu watu kuanza kuuliza maswali, ni Mungu gani mnayemwabudu.
Open your mouth and begin to thank you for every good thing that the Lord has done.
Asante kwa kila chema ambacho Mungu umefanya.
Thank you for your condition, for your situation.
Mshukuru Mungu. Asante Mungu kwa ajili ya kila hali,
Because in that condition, God wants to glorify himself.
kwa sababu Mungu unataka ujitukuze kwa hii hali.
Open your mouth and begin to acknowledge him.
Anza kumshukuru Mungu na kutambua ukuu wake.
Begin to worship him.
Anza kumwabudu Mungu.
He deserves our praises.
Yeye anastahili sifa, anastahili heshima, anastahili kila kitu.
He deserves the honor. He deserves all the adoration. Somebody begin to honor his holy name.
Anza kumtukuza Mungu.
Father, we worship you.
Baba, tunakuabudu.
Father, we bless your majesty.
Baba, tunalitukuza jina lako.
Father, we glorify you
Baba, tunakutukuza
Mtakatifu.
because you are the God by yourself.
Baba, tunasema asante Jehova.
kwa sababu wewe ni Mungu, wewe mwenyewe.
No one voted you to be God.
Asante Mungu Baba.
Hakuna mtu aliyekufanya wewe
Asante Jehova.
You made yourself God.
Mungu. Wewe ulijiweka wewe mwenyewe Mungu.
Father, we thank you. Father, we thank you.
Tunakushukuru Mungu.
Father, we honor you.
Baba, tunakubariki.
Father, we bless your holy name.
Tunalibariki jina lako takatifu.
Thank you for the love that you have been shown towards us.
Asante Mungu kwa vile ambavyo umetuhakikishia.
Thank you for redeeming us. Thank you for your blood.
Asante kwa damu yako.
Asante Mungu Baba.
Thank you for the power of restoration.
Tunakushukuru Mfalme na Mwokozi, tunakushukuru kwa
Asante kwa nguvu ya ufufuo.
Thank you for the hope that you have given us in Christ.
neema yako, tunakushukuru Mtakatifu.
Asante Mungu kwa tumaini ambalo
Baba,
Open your mouth and begin
umetupa kupitia
tunakushukuru.
to thank him. Begin to thank him.
Kristo. Anza kumshukuru
Baba, tunasema asante, asante
Begin
Mungu.
kwa wema wako,
to thank him. Begin to thank him.
Anza kumshukuru Mungu.
asante kwa uzuri wako, asante kwa fadhili zako Mungu.
The hope that you have today is in Christ.
Na tumaini
Baba, tunakushukuru tena Bwana
All
ulilonalo ni kupitia
Mfalme.
of us, we have been
Kristo,
Tuna kila sababu ya kushukuru
redeemed by the blood of Jesus.
kwa sababu tumekombolewa na damu ya Yesu.
Jehova. Asante Mungu Baba,
Begin to thank you. What Jesus has done, no man can do it for you.
Asante Mungu kwa vile ambavyo umefanya
asante Muumbaji,
The price that Jesus has paid for you, nobody can pay
mwanadamu hawezi kufanya.
asante Jehova,
Ile gharama
this price.
tunakushukuru Mungu.
ambayo Mungu amelipa hakuna anayeweza
Baba,
Open your mouth and begin to
kulipa.
tunakushukuru Mfalme na Mwokozi.
acknowledge his name.
Anza kutambua nguvu ya Mungu na neema
Mungu,
Open your mouth and begin to
yake.
tunakushukuru kwa wema wako, tunakushukuru kwa
acknowledge what he has done in your
Anza
fadhili.
life.
kutambua kile ambacho Mungu amefanya
Father, I
Asante Jehova,
kwenye maisha yetu.
worship you. Father, I worship you.
asante Mungu Baba, wewe ni
Tunakuabudu Mungu.
Father, I worship you.
kimbilio.
Baba, tunakuabudu.
Tunakuabudu Mtakatifu, tunakuabudu
Father, I worship you.
Baba,
Muumbaji,
Father, I worship you.
tunakuabudu.
tunakuabudu Mfalme na Mwokozi.
Baba, tunakuabudu.
You are God forever.
Unastahili kuabudiwa Bwana, tunakuabudu tena Bwana Mtakatifu,
Wewe ni Mungu milele.
Whether I worship you or not, but you are God.
tunakuabudu Jehova, tunakuabudu
Hata pale tusipokuabudu wewe bado ni
Father, I
Mtakatifu,
Mungu.
thank you. It is a privilege to be in your sanctuary.
unastahili kuabudiwa. Hakuna Mungu kama wewe.
Asante kwa sababu ni neema
It is a
Wewe ni
kufika katika uwepo
privilege to be in your
Alfa na
wako.
presence. It is a privilege.
Omega, wewe ni mwanzo na mwisho.
Asante kwa kuwa kwenye uwepo
Baba,
It is a
wako,
tunakushukuru, tunakuabudu Mtakatifu.
privilege to be among the chosen.
na ni neema tu
Mungu unastahili
Somebody
kuweza kufika hapa.
kuabudiwa.
open your mouth and begin to thank him.
Tunakushukuru kwa neema yako,
Asante Mungu.
Open your mouth and begin to thank him.
tunakushukuru kwa fadhili zako,
Anza kumshukuru Mungu.
Many people did not have the privilege you are having today.
tunakushukuru Mungu Baba Mtakatifu.
Watu wengi hawajapata nafasi ambayo umepata wewe.
Begin to thank him for this privilege.
Baba, tunakushukuru.
Anza kumshukuru Mungu kwa hii
The
Asante kwa ajili ya pumzi ya
nafasi.
privilege to be alive.
uzima, asante kwa ajili ya maisha yetu.
Asante Mungu kwa kutufanya kuwa hai.
Open your mouth and thank him.
Asante Jehova.
Fungua mdomo na umshukuru
Baba, tunakushukuru
Thank you. It is one that
Mungu.
Mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya pumzi ya
has been keeping you from sickness.
Na yeye ndiye ambaye
uzima uliweka ndani yetu
He has been
amekupa nguvu,
Mungu.
protecting you from the attack of the wicked.
Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya ulinzi.
amekulinda kutoka katika vita zote.
Tunakushukuru Bwana Mtakatifu kutupigania Bwana Mtakatifu vita mbalimbali.
Well, the same place you pass, many people pass there, they had accident and they die.
Na sehemu hizo hizo ambazo umepita kuna watu walipita na wakafariki.
Baba, tuna kila sababu ya kushukuru Mungu.
The same experience of sickness you have, many people had the same thing and the
Tunakushukuru Jehova. Baba, tunasema
Na
sickness took
asante.
kuna magonjwa ambayo ulionao
away their lives.
Tunakushukuru wetu
wengine wamekufa.
Open your mouth and begin to thank you, begin to
Mungu, tunakushukuru
Anza kumshukuru Mungu, anza
thank you, begin to thank you.
Baba, tunakushukuru
kumshukuru Mungu.
That headache that you call little headache, it has killed many people.
Baba, tunakushukuru,
Na iko kichwa ambacho kinauma sana kimeua watu wengine.
Open your mouth and thank him.
Anza kumshukuru Mungu kwa sababu uko hai.
tunakushukuru kwa ajili ya uponyaji. Mungu umetuponya mahali tuliposhambuliwa,
That stomach ache that you had, many people had the same thing and it killed them.
Na kuna watu wengi wamepata matatizo
tumeona neema yako Mungu. Mahali tulipokwama
Open your
ulionao lakini
Mungu, tumeona
mouth and begin to thank you, thank you,
yamewaua.
ukitukwamua.
Anza kumshukuru Mungu.
thank you, thank you, thank Jesus.
Baba, tunakushukuru Mtakatifu,
We worship you.
Mshukuru Mungu.
We worship you. We worship
Baba,
tunakushukuru Jehova,
you.
tunakuabudu.
We worship you.
tunakuabudu Muumbaji,
We worship you.
Tunakuabudu Mungu,
We worship you.
tunakushukuru Jehova.
tunakuabudu.
You are the God of all flesh.
Baba, tunasema asante,
We worship you.
Wewe ni Mungu mkuu.
You are the God of all creation.
tunakuabudu wewe peke yako Mungu,
We worship you.
Tunakuabudu
There is no
unastahili
Mungu.
one like you, Lord, who
kuabudiwa, Mungu
Tunakuabudu
can be
unastahili sifa.
Mungu.
compared with you.
Nani ambaye anafananishwa na wewe?
Father, we worship you. We declare your
Tunakuabudu.
Tunakuabudu Mtakatifu
lordship. We magnify your holy name.
Tunakuabudu Mungu.
Baba,
We declare your lordship in our life, in our family.
Tunalitamka jina lako ambalo ni takatifu. Tunatambua wewe ni baba yetu.
We declare your lordship.
asante kwa wema wako,
We acknowledge your
Tunakuabudu wewe.
asante Bwana Mtakatifu,
supremacy.
Tunatambua huruma zako.
Be thou exalted, be thou
tunakuabudu Mungu,
Wewe umeinuliwa juu Mungu.
exalted, be thou exalted, be
tunakuabudu Mtakatifu
Wewe Mungu ambaye uko juu.
thou exalted, be thou exalted,
tunakuabudu
Wewe Mungu
be thou
Mungu uliye juu
Somebody open your mouth and begin to ask for forgiveness in any way that you have sinned against God.
Anza kumwomba Mungu popote ambapo umekosea mbele za Mungu.
Open your mouth and begin to ask for His mercy over your life.
Tubu mbele za Mungu, omba huruma za Mungu.
The Bible says all have sinned and fall short of God's glory.
Rehema yako Bwana,
Na Biblia inasema watu wengi wametenda dhambi na wameondoa ile neema ya Mungu, utukufu wa Mungu.
Open your mouth and begin to plead for mercy. God is able to forgive you. He's able to forgive you.
tunaomba rehema yako Baba,
Mungu anaweza kusamehe.
If you can confess your sin before Him,
tunaomba rehema yako
Na tubu mbele za Mungu.
if you can humble yourself and confess your sin before Him,
tusamehe Bwana mahali tulipokosea,
Tubu mbele za Mungu.
He is available and is able to forgive.
mahali ambapo
Yeye yuko hapa na ana uwezo wa kusamehe.
Somebody confess your sin before God.
Tubu dhambi zako, mwambie Mungu akusamehe.
Whatever sin you have committed, knowingly or unknowingly, open your mouth and begin to confess
tusamehe Bwana,
Fungua mdomo wako na uanze
those sins.
tusamehe Jehova,
Confess those sins before God.
kumwomba Mungu akusamehe.
Say, God, have mercy.
Mungu, tunaomba huruma zako,
Have mercy upon me. I'm here
Baba,
huruma zako
in your
katika tabia
juu yetu Mungu.
sanctuary. Show me your mercy.
tusamehe
Father, forgive me.
Tunahitaji huruma zako, ee Mungu.
Somebody pray for forgiveness.
Tumeomba,
Omba msamaha kwa Mungu.
Pray for forgiveness. Let God show you mercy.
tunaomba rehema yako Baba,
Muombe Mungu rehema zako.
Let God forgive your family. Every family sin that is affecting you.
tunaomba rehema
Omba rehema kwa ajili ya familia, tubu kwa ajili ya
Confess that sin that is
kwa ajili ya
familia
affecting you.
familia yetu, tunaomba neema
yako.
Let God show you mercy.
yako,
Mungu, tunaomba huruma zako
The sin of your fathers, the sin of your
kutoka
tunaomba rehema Bwana,
mothers, the sin that anyone had
katika dhambi za baba zetu,
tunaomba rehema Bwana Mtakatifu,
committed in your family, that the enemy is
dhambi kutoka katika yoyote katika
tunaomba
laying hold against you.
familia na popote.
Open your mouth and begin to pray for mercy.
Tunaomba huruma zako Mungu.
Say, God, show me mercy.
Mungu, nionyeshe
God,
tunaomba rehema yako
huruma
show me mercy.
Mungu,
zako,
Show me mercy.
turehemu Bwana,
Oh Lord, show me mercy.
nionyeshe huruma zako e Mungu.
tunaomba rehema yako Bwana,
Somebody plead for mercy.
E Mungu, naomba uonyeshe huruma zako.
The Bible says we have mercy on who have not mercy. Open your mouth and begin to plead for mercy.
Tunaomba huruma zako. Muombe Mungu huruma zake, muombe Mungu huruma zake.
Open your mouth and begin to plead for mercy. Open your mouth and begin to plead for mercy.
Anza kumwomba Mungu huruma zako.
Let God show you his mercy.
Mungu, naomba unionyeshe huruma zako.
Let God show your children your mercy.
tunaomba rehema yako,
Let God show your husband, your wife his
Mungu, naomba huruma zako leo.
tunaomba rehema yako Baba.
mercy.
Tunaomba huruma zako.
Father, we need your mercy.
Oh Mungu, tunaomba rehema
Father, we need your mercy.
Tunahitaji huruma yako Mungu.
Oh Lord, show us your mercy. Daddy, show us your mercy.
Tuonyeshe huruma zako e Mungu.
Daddy, show us your mercy.
Tunaomba tuonyeshe huruma zako.
Open your mouth and begin to plead the blood of Jesus upon yourself.
Anza kuachilia damu ya Yesu juu yako.
Begin to plead the blood of Jesus.
Achilia damu ya Yesu juu yako.
Say, God, blood of Jesus, sanctify me.
Damu ya Yesu inisafishe.
Blood of Jesus, purify me.
Damu ya Yesu inifanye niwe safi.
Open your mouth and begin to plead the blood of Jesus upon your spirit and soul and body.
Anza kuachilia damu ya Yesu. Anza kuachilia damu ya Yesu.
Begin to plead the blood of Jesus.
Bwana, kwa damu yako
Anza kuachilia damu ya Yesu.
Begin to plead the blood of Jesus.
tunakiri damu yako Mungu.
Anza kukiri damu ya Yesu.
Plead the blood of Jesus upon yourself.
Tunaachilia damu ya Yesu juu yetu.
Plead the blood of Jesus upon your soul.
Achilia damu ya Yesu.
Tutakase kwa damu ya thamani.
Plead the blood of Jesus upon your spirit.
Achilia damu ya Yesu juu ya roho yako.
Let the blood of Jesus sanctify you.
Damu ya Yesu ikanene mema na
Baba, tutakase kwa damu yako,
Let the blood of Jesus purify you.
kutusafisha. Damu ya Yesu ikapate
tutakase kwa damu yako Bwana,
Let the blood speak over your life.
kututakasa. Damu ya Yesu ikapate
tutakase kwa damu yako Mungu,
Let this blood speak in your challenges.
kunena. Damu ya Yesu ikapate kunena juu
tutakase kwa damu yako Mungu.
Let this blood speak in this place today.
ya matatizo yako.
Oh Mungu Baba,
Damu ya Yesu ikapate kunena.
The Bible said they overcome it by the blood of the Lamb.
damu yako Mungu,
Biblia inasema kwamba
Let the blood
damu ya Yesu Bwana,
walishinda kwa damu ya mwana kondoo.
of Jesus fight your battle.
Damu
tutakase kwa damu yako
Somebody open your mouth and begin to plead the
ya Yesu ikapate
Baba,
blood
kusimama juu yako.
takasa
of Jesus.
Anza
akili yangu,
Begin to
kuachilia damu ya Yesu.
takasa mawazo yangu,
plead the blood of Jesus.
Anza kuachilia damu ya Yesu.
The blood that speaks better than the blood of Abel.
nafsi yangu, takasa akili yangu Mungu,
Open your mouth and begin to plead the blood
Fungua
tusafishe kwa damu
of
mdomo na
yako,
Jesus.
kuachilia damu ya Yesu.
tutakase Bwana,
I plead the blood of Jesus.
Achilia damu ya Yesu.
I plead the blood of Jesus over my soul and my spirit.
Ninaachilia damu ya Yesu juu yako.
I plead the blood of Jesus in this place.
Ninaachilia damu ya Yesu juu ya roho yako. Ninaachilia damu ya Yesu sehemu hii.
I plead the blood of Jesus in this territory.
Ninaachilia damu ya Yesu mahali hapa.
I plead the blood of Jesus.
Ninaachilia damu ya Yesu.
I plead the blood of Jesus.
Ninaachilia damu ya Yesu.
Blood of Jesus, take over.
Damu ya Yesu chukua nafasi.
Blood of Jesus, take over.
Damu ya Yesu chukua nafasi.
Blood of Jesus, redeem us.
Damu ya Yesu iachiliwe mahali hapa.
Blood of Jesus, fight our battle.
Damu ya Yesu pigana na vita tulizo nazo.
Blood of Jesus. Somebody plead his blood. Plead his blood over your life.
Tunaachilia damu ya Yesu. Omba damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu.
Plead the blood over your destiny.
Tunaachilia damu ya Yesu juu ya hatima zetu.
Plead his blood. Plead his blood. Plead his blood.
Tunaachilia damu ya Yesu.
Let his blood cleanse you from every pollution.
Tunaachilia damu ya Yesu ikapate kutusafisha kutoka katika kila uharibifu.
Let the blood of Jesus cleanse you from every pollution.
Damu ya Yesu ikapate kutusafisha, ikapate kututakasa.
Let the blood of Jesus refine you. Let the blood of Jesus sanctify you.
Tunaachilia damu ya Yesu.
Open your mouth and pray.
Omba, omba, omba.
Open your mouth and pray. Blood of Jesus.
Omba, omba, omba. Damu ya Yesu.
Blood of Jesus.
Damu ya Yesu.
Blood of Jesus.
Damu ya Yesu.
Sanctify us.
Tusafishe na kututakasa.
Blood of Jesus.
Damu ya Yesu.
Purify us. Blood of Jesus.
Tutakase. Damu ya Yesu.
Fight our battle.
Pigana na vita tulizo nazo.
We plead your blood. We plead the blood of Jesus upon everyone in this place.
Tunaomba damu yako e Mungu. Tunaomba damu ya Yesu juu ya kila mmoja mahali hapa.
We plead the blood of Jesus.
Damu ya Yesu.
We plead the blood of Jesus in this temple.
Tunaachilia damu ya Yesu mahali hapa.
We plead this blood of Jesus in this tabernacle.
Tunaachilia damu ya Yesu katika hii ibada.
Blood of Jesus.
Damu ya Yesu.
Blood of Jesus. Speak on our behalf.
Tunaachilia damu ya Yesu ikapate kunena.
Blood of Jesus.
Damu ya Yesu ikapate kupigana vita zetu.
Fight our battle. Blood of Jesus.
Damu ya Yesu ikapate kutukomboa.
Deliver us. Blood of Jesus.
Damu ya Yesu onekana leo.
See us through. Blood of Jesus. Blood of Jesus.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu,
Blood of Jesus.
Blood of Jesus.
Damu ya Yesu.
Open your mouth and begin to call Holy Spirit.
Anza kumwalika Roho Mtakatifu mahali hapa.
Holy Spirit, come and have your way. Holy Spirit, come and have your way.
Roho Mtakatifu utembee mahali hapa.
Holy Spirit, come and have your way.
Achilia Roho Mtakatifu.
We have no power on our own. Holy Spirit of the Lord, come and fight our battle.
Tunahitaji Roho Mtakatifu ukapate kupigana vita zetu.
Holy Spirit, come and take over.
Roho Mtakatifu, chukua nafasi.
This is your battle, Holy Spirit.
Hii ni vita yako Roho Mtakatifu.
This is your battle, Holy Spirit.
Roho Mtakatifu, hii ni nafasi yako Roho Mtakatifu, tunakualika uchukue nafasi hii.
This is your moment, Holy Spirit. Holy Spirit of the Lord, come and take over. Holy Spirit, come and take over.
Roho Mtakatifu, tunakualika.
Come and take over. Come and take over. Come and take over.
Roho Mtakatifu, tunakualika.
Come and take over. Come and take over. Begin to arrest every contrary spirit.
Na teka kila roho zote kinyume na maombi haya.
Every strange spirit against our prayer. Any demon that wants to rise against our prayer.
Kataa kila mapepo ambayo yanataka kusimama kinyume na maombi haya.
Any demon operating in this vicinity.
Kila aina ya mapepo ambayo yanataka kuharibu, nguvu za mipaka ambazo zinataka kusimama kinyume na maombi haya, zikatekwe katika jina la Yesu kwa moto.
Any territorial power, territorial demon, any witchcraft power against our prayer, be arrested. Be arrested by fire. Open your mouth and begin to arrest them.
Anza kukamata kila roho ambazo zinataka kwenda kinyume na maombi haya, kila nguvu katika bahari, katika mito, katika kila sehemu, popote ambapo roho za kipepo zinataka kwenda kinyume na maombi haya, zikapate kuvunjwa.
Let them be arrested. Any power operating in the sea, any demonic power in the sea, in the valley, in the air, wherever they are operating against your life, against your prayer, let them be arrested. The Bible says, let every soul be subject to the higher power. Open your mouth and begin to arrest them.
Anza kuteka kila roho ambazo zinataka kwenda kinyume na maombi haya.
Open your mouth and begin to arrest them. Any power that wants you to go back empty, any demon that wants you to go back empty, let them be arrested by fire.
Tunavunja kila roho zote ambazo zinataka kutufanya tuondoke kama tulivyoingia, zikapate kuondolewa kwa moto.
Any demon that wants you to go back empty, any power that vowed that you will go back home the same, let that power be arrested.
Kila mapepo ambayo yanataka kutufanya tuondoke kama tulivyoingia, kila nguvu ambazo zimeapa kwamba tutaondoka kama tulivyoingia, tunazivunja katika jina la Yesu.
Open your mouth and begin to pray. Open your mouth and begin to pray.
Fungua mdomo na uanze kuomba.
Thank you, Jesus. Oh Lord, send your lights. Let your light shine, Lord.
Tunaachilia nuru ya Mungu ikapate kutembea mahali hapa.
You are the light of the world. Let your light shine.
Wewe ndiye nuru ya ulimwengu, e Mungu.
Let your light shine over your children.
Mwanga wako na nuru yako ikapate kuwa juu yetu mahali hapa.
Let your light shine in this place. Let your light shine in this place.
Tunaachilia mwanga wako, e Mungu.
Let your light shine in this place.
Tunaachilia mwanga wako mahali hapa.
Let your light shine in this place.
Tunaachilia nuru yako mahali hapa.
Let your light shine in this place.
Tunaachilia nuru yako mahali hapa.
Jesus, you are the light of the world.
Wewe ndiye nuru ya ulimwengu.
You are the light of the world.
Yesu, wewe ndiye nuru ya ulimwengu.
Jesus, let your light shine.
Achilia nuru yako mahali hapa.
Let your light shine.
Achilia nuru yako mahali hapa.
Let your light shine. Somebody call the light of Jesus upon your life.
Anza kuachilia nuru ya Mungu mahali hapa.
Say, Jesus, let your light shine upon my life.
Yesu, achilia nuru mahali hapa ikapate kutembea.
You are the light that lightens the world.
Wewe ndiye nuru na nuru ya ulimwengu.
You are the light that lightens the world.
Wewe ndiye nuru ambayo inang'arisha ulimwengu.
Let your light shine in my life.
Hiyo nuru ikapate kung'ara mahali hapa.
Let your light shine in my family.
Hiyo nuru ikang'ae kwenye familia yangu.
Somebody pray for the lights.
Ombea nuru ya Mungu.
Somebody pray for the lights.
Ombea nuru ya Mungu ikapate kung'aa.
Somebody pray for the lights.
Ombea nuru ya Mungu.
Open your mouth and begin to pray for the light of God.
Anza kuombea nuru ya Mungu.
Share the lights. Open your mouth and pray. Jesus, send your light. Yes, you are Yahweh Jesus. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha, Omega. You are Yahweh. Omega. You are Yahweh. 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 Alpha, Omega. You are Yahweh, Alpha, Omega. Open your mouth and begin to pray for the light of God.
Anza kuomba nuru ya Bwana.
Light of the Lord shine in my life.
Nuru ya Mungu ikapate kung'ara katika maisha yangu.
Light of the Lord shine in my destiny.
Nuru ya Mungu ikapate kung'aa kwenye hatima yangu.
Light of the Lord shine in my marriage.
Nuru ya Mungu ikapate kung'aa kwenye ndoa yangu.
When the light of God shine in your life,
Na nuru ya Mungu ikiwa katika maisha yako, kila giza litaondoka.
the darkness will give way. When the light shine upon your life,
Kukiwa na nuru ya Mungu katika maisha yako.
Evil will disappear.
Kila uovu utaondoka, matatizo yataondoka,
Problem will disappear. Backwardness will disappear.
kila hali ya kukosa fedha itaondoka, kila hali ya utasa itaondoka.
Barrenness will disappear. Somebody call the light of God upon your life.
Anza kuachilia nuru ya Mungu juu ya maisha yako.
Say, Jesus, let your light shine in my life.
Mwambie Mungu, nuru yako ikapate kung'aa kwenye maisha yangu, nuru yako ikapate kung'aa kwenye hatima yangu,
Let your light shine in my destiny. Without the light of God, I cannot excel.
kwa sababu bila ya nuru ya Mungu siwezi kupanda,
Without the light of God, I cannot fulfill.
bila ya nuru ya Mungu siwezi kutimiza,
Without the light of God, I cannot overcome the challenges.
bila nuru ya Mungu siwezi kushinda majaribu.
Somebody open your mouth and begin to pray. Light of God, shine up.
Anza kuombea nuru ya Mungu ikapate kung'aa juu yako.
I need your light in my life.
Ninahitaji nuru yako kwenye maisha yangu.
Let every darkness disappear in my life.
Ninaondoa kila giza katika maisha yangu,
Whatever thing representing darkness in my life,
kila chochote ambacho kinasimamia giza katika maisha yangu, kila kitu ambacho kinaashiria giza kwenye maisha yangu, ninakuondoa kwa moto.
any situation representing darkness in my life, disappear by fire. Somebody open your mouth and pray.
Fungua mdomo na uombe, fungua mdomo na uombe.
Open your mouth and pray. You are the light of the world. Thank you, Jesus. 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 For in Jesus' mighty name we pray.
Katika jina la Yesu tunaomba,
I want you to pray this prayer.
na ninataka uombe hili ombi.
Anything that is representing darkness in my life,
Chochote ambacho kinaashiria giza katika maisha yangu,
any situation I'm into that is representing darkness in my life,
kila hali ya maisha ambayo inaashiria giza kwenye maisha yangu,
by the presence of the Lord,
katika uwepo wa Mungu,
by the manifestation of the light of God,
katika udhihirisho wa mwanga na nuru ya Mungu, wewe giza uondoke.
you darkness disappear. Praise Master Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
If you go to the book of Genesis chapter 1,
Na ukienda katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza,
the Bible said in the beginning God created the heaven and the earth.
Biblia inasema Bwana aliumba mbingu na nchi.
And now the next sentence, the Bible said the earth was without form and void.
Na Biblia inasema kwamba kulikuwa kuna utupu, hamna chochote.
The earth was without form.
Dunia ilikuwa kama utupu, hamna chochote.
There is nothing attractive from the earth.
Na kulikuwa hamna chochote ambacho kinachopendeza,
He said, and it's void.
kwa sababu kulikuwa kuna utupu ndani yake.
You know when they say something is void,
Unajua, wakisema kwamba kuna utupu
when they say something is without form,
na kitu ambacho hakina mwelekeo wowote,
many people today, they are living, but their life is not formed.
na watu wengi wanaishi lakini maisha yao hayana uelekeo wowote,
There is nothing attractive in their life.
hakuna chochote kinachovutia, kunakuwa na utupu.
There is nothing they can point to in their life as a testimony.
Hakuna chochote ambacho mtu anaweza akasema huu ni ushuhuda.
Many people have been praying for years. Many have been coming to church from January to December.
Na watu wengi wamekuwa wakiomba na wakija kanisani kuanzia Januari mpaka Disemba, lakini hawapati shuhuda yoyote kwenye maisha yao.
But they never experience any testimony in their lives. When you put your hand on business, there is nothing come out from such business.
Na ukiweka mikono yako kwenye biashara hakuna faida yoyote.
Even in your family, there is nothing that you can point to in your family as the light of the family.
Na hata kwenye familia yako unakuta hamna chochote ambacho unaweza ukasema hii ni nuru.
You are just living like a someone that doesn't have any impact on earth.
Na unaishi tu kama mtu ambaye hana faida yoyote duniani.
It means that there is nothing that formed in your life.
Na inaonyesha kwamba inamaanisha hakuna ule mtengenezo mzuri katika maisha yako.
But the word of the Lord spoke further.
Lakini neno la Mungu liliendelea.
He said, but the Spirit of the Lord was upon the deep.
Inasema kwamba Roho wa Bwana alikuwa juu yake.
The Spirit of the Lord is upon the deep.
Roho wa Mungu alikuwa juu ya dunia.
And the Bible said, God said, let there be light, and there was light.
Na Biblia inasema kwamba Mungu akasema kwamba kuwe na nuru, na nuru ikawepo.
And when God made the pronouncement that let there be light, and there was light.
Na Mungu alivyosema neno kwamba kuwe na nuru,
And the God now saw that the earth, what he did was so nice and beautiful.
na baada ya hapo ikawa inabadilika kuwa kitu kizuri.
But the earth was without form in the absence of the light.
Lakini hapo mwanzo kulikuwa hamna huo uzuri kwa sababu hakukuwa na nuru.
So I'm speaking to you standing here today. What you need in your life is the light of God.
Ninaongea na Tunachohitaji leo ni nuru ya Mungu.
When the light of God comes into your life, things that is not working will begin to work in your life.
Nuru ya Mungu ikishuka juu yako, vitu ambavyo havifanyi kazi vinaenda kufanya kazi.
Things that look like problem in your life begin to give way.
Vitu ambavyo vinaonekana kama matatizo vitabadilishwa kuleta njia.
Because darkness can never withstand the powers of light.
Kwa sababu hali ya kuwa na giza haiwezi kusimamisha
So I want you to be on your feet as you are praying this prayer.
kukosekana kwa nuru.
I want you to be on your feet as you are praying this prayer.
Nataka tusimame wakati tunaomba maombi haya.
Every deformation in my life,
Kila hali ya kukosa mwelekeo katika maisha yangu,
whatever power that is deforming my life,
kila nguvu ambayo inabadilisha hali ya mwonekano wa maisha yangu,
whatever thing around me that is causing deformation to my destiny,
chochote ambacho kinabadilisha hatima yangu kutokueleweka,
Father, let your light shine upon my life.
Baba, ninaomba nuru yako ing'are katika maisha yangu.
Let every ugly situation give way in my life.
Kila hali ambayo ni mbaya ikapate kuleta njia ambayo ni nzuri kwenye maisha yangu,
Let every barrier disappear from my life.
na kila mpaka katika maisha yangu iondoke katika jina la Yesu.
Whatever thing that caused deformation in my life,
Chochote ambacho kinaachilia hali ya kutokueleweka kwenye maisha yangu,
let the light of the Lord chase them away.
ninaachilia nuru ya Mungu kuleta mabadiliko.
Somebody open your mouth and begin to pray this prayer.
Fungua mdomo na uanze kuomba hili ombi.
Somebody open your mouth and begin to pray this prayer.
Fungua mdomo na uanze kuomba haya maombi.
Holy Ghost, release your light upon us.
Roho Mtakatifu, achilia nuru yako.
Let your light manifest in our life.
Nuru yako ikapate kudhihirika katika maisha yetu.
Every darkness from our foundation,
Kila namna ya giza katika maisha yetu.
whatever thing that signifies darkness in my life,
Chochote ambacho kinachoashiria giza kwenye maisha yetu, katika ndoa yangu, katika hatima yangu, katika biashara yangu, katika huduma yangu, katika maisha ya mke wangu na watoto, katika maisha ya mume wangu,
in my marriage, in my destiny, in my business, in my ministry, in the life of my wife, my children, in the life of my husband, anything that represents darkness, I stand against you today by the name of Jesus.
chochote ambacho kinaashiria giza, ninaenda kinyume na wewe leo kwa jina la Mungu.
The Bible says, Jesus is the light of the world.
Biblia
Jesus is the light of the world.
inasema Yesu ni nuru ya ulimwengu.
Let Jesus manifest in my life.
Mungu akapate kudhihirika katika maisha yangu.
Let Jesus manifest in my life.
Yesu akapate kudhihirika katika maisha yangu.
Let Jesus manifest in my life.
Yesu akapate kudhihirika katika maisha yangu.
Let the light of the Lord shine in my life.
Nuru ya Mungu ikapate kudhihirika katika maisha yangu.
Let every deformation disappear in my life.
Na kila hali ya kutokueleweka katika maisha yangu iondoke.
Let every load of enemy disappear in my life.
Kila hali ya kutokueleweka katika maisha yangu iondoke.
Somebody open your mouth and begin to pray.
Fungua mdomo na uanze kuomba.
Somebody open your mouth and begin to pray.
Fungua mdomo na uanze kuomba.
Open your mouth and begin to pray.
Fungua mdomo na uanze kuomba.
Begin to step out of darkness.
Anza kuondoka katika kila giza.
Begin to step out of barrier.
Anza kuondoka katika kila hali ya kutokuwa na mwelekeo.
Begin to step out of failure.
Anza kuondoka kinyume na kila roho zote za kushindwa.
Begin to step out of yoke of the enemy.
Ondoka katika kila nguvu za shetani na adui.
Somebody open your mouth and begin to pray.
Anza kuomba.
Light of the world, you step down into darkness. Open my eyes, let me see. Light of the world. Oh yes. Darkness. Somebody pray for the light.
Anza kuombea nuru.
The light of the world.
Nuru ya ulimwengu
When it came into darkness, darkness disappeared.
ikiingia katika kila giza, giza linaondoka.
When it came to this world, the work of darkness disappeared.
Ikifika kila hali ya giza inaondoka.
Somebody call the light of God to reflect in your life.
Anza kuita nuru ya Mungu katika maisha yako.
Let your light reflect in my family.
Nuru ya Mungu ikapate kuwepo kwenye familia yangu.
Let your light reflect in my body.
Nuru yako Mungu ikapate kudhihirika kwenye mwili wangu.
Let every darkness in every aspect of my life disappear.
Kila hali ya giza kwenye maisha yangu iondoke.
Somebody open your mouth and pray.
Fungua mdomo na uombe.
I want to hear you pray.
Ninataka nikusikie ukiomba.
God wants to hear you pray.
Mungu anataka kusikia ukiomba.
A closed mouth is a closed destiny.
Anza kuomba.
When you close your mouth, you close your power.
Ukifunga mdomo wako unafunga baraka zako.
When you close your mouth, you give the enemy right over your life.
Unampa nafasi shetani kwenye maisha yako.
Somebody, I want you to pray this prayer.
Ninataka uombe haya maombi.
Every darkness from my foundation,
Kila hali ya giza kwenye misingi ya maisha yangu, chochote ambacho kinasimamia giza kwenye maisha yangu, leo ndio mwisho wenu.
whatever thing that represents darkness in my foundation, today is your end, you darkness. I command you to disappear today.
Ninawaamuru muondoke.
Every darkness in my marriage, every darkness in my ministry,
Kila hali ya giza kwenye ndoa yangu, kila hali ya giza kwenye huduma,
every darkness around my life, I command you to disappear.
kila aina ya Giza kwenye maisha yangu, ninakuamuru
Tunaondoa kila giza, giza katika
I
uondoke,
biashara, giza katika afya,
command you to disappear.
ninakuamuru
giza katika
I
uondoke,
uchumi, giza katika mambo ya
command you to disappear.
ninakuamuru
kiroho, giza
I
uondoke,
katika uchumi, giza katika
command you to disappear.
ninakuamuru
biashara,
I
uondoke,
giza katika afya.
command you to disappear.
ninakuamuru uondoke.
Tunaondoa hiyo giza na
Somebody open your mouth and pray.
Fungua mdomo na uombe,
tunaachilia nuru, tunaachilia nuru ya uso wako,
Somebody open your mouth and pray.
fungua mdomo na uombe.
tunaachilia nuru yako, maana Bwana unasema inuka na uangaze, inuka na
Every darkness that is covering you,
Kila hali ya giza
uangaze. Baba,
every
inayonifunika,
tunaachilia nuru ya Yesu.
demonic cloud over your destiny,
kila hali ya vizuizi vya shetani
Katika jina la Yesu Kristo,
let that cloud
katika hatima
katika
disappear by fire.
yangu, ninakuamuru uondoke kwa
jina la Yesu tunaachilia nuru yako,
Somebody open your mouth and
moto.
tunaachilia nuru yako
pray.
Fungua mdomo na uombe.
ikatuangazie katika mwaka mzima, pale ambapo tumekosa majibu, nuru ya Bwana ikatuangazie, ikatuangazie na tukapate kuona sasa, tukapate kuona ile nuru ikiwaka katikati ya maisha yetu katika jina la Yesu.
For in Jesus' mighty name we pray.
Amen.
Katika jina la Yesu tunaomba, tunakwenda kuomba.
We are going to pray. Any demonic throne positioned in my heavens, in my heaven.
Kila hali za kipepo ambazo zimewekwa katika mbingu ya maisha yangu,
Any demonic throne positioned in my heavens.
kila hali za kipepo ambazo zimewekwa katika mbingu ambayo Mungu ameniwekea,
Demonic throne that is hindering your prayer to penetrate to heavens.
kila hali za kipepo ambazo zinazuia maombi yangu kujibiwa,
Demonic throne in heavens, in wickedness in higher places that is hijacking the blessing of God over your life.
kila hali za juu za kipepo ambazo zinataka kuzuia maombi yangu yasifike mbinguni,
You are going to pray, let there be thunder from third heaven.
anza kuachilia radi ya mbinguni kuzuia kila hali za kuzuia maombi,
Any power position themselves in my heavens.
kila nguvu ambazo zimewekwa ili kuzuia maombi yasifike mbinguni,
Power that is hindering my manifestation.
kila hali ya nguvu ambazo zinazuia udhihirisho wa Mungu,
Power that is hindering my prayer to penetrate into heaven.
kila nguvu ambazo zinazuia maombi yangu yasifike mbinguni,
Let that power receive thunder.
tunaachilia radi juu ya kila hizo nguvu ambazo zinazuia,
Power that's claiming the ownership of my life.
kila nguvu ambazo zinazuia umiliki halisi wa maisha yangu,
Power that's seated as God in my life.
kila nguvu ambayo inakaa kama miungu kwenye maisha yangu, ninasimama kinyume na wewe kwa jina la Yesu.
I stand against you by the name of the Lord Jesus. Wherever you are operating from, receive thunder and scatter.
Popote ambapo ulipo, tunakuamuru upokee radi ya Mungu na utawanyike.
See, let me tell you something. The Bible said the day, is it David or Daniel? Pray a prayer.
Biblia inasema omba.
That was the day God answered his prayer. The day he prayed, that was the day God answered the prayer.
Pale Mungu alipoomba ndipo ambapo Yesu alipokuwa anaomba majibu yalikuwa yanatokea.
He said, but the prince of Persia withheld
Danieli alipoomba.
Danieli alipoomba,
Daniel, the prince of Persia withheld his prayer.
yule mfalme wa Persia alikuwa anazuia maombi yake,
The day he prayed, that is the day God answered the prayers.
na siku alipoomba ndipo Mungu alijibu maombi yake.
Which means there are principalities and power in high places holding people's prayers.
Inaonyesha kwamba kuna nguvu ambazo zinakuwa zinazuia na kuzuia baraka za majibu ya maombi.
God is not a wicked God. He said, ask, ask, and it shall be given.
Ndio maana Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa.
He said, when you ask, I will give unto you.
Biblia inasema mtakapoomba nitawapatia.
So now, which means you have been asking, but you have not gotten the answer. What is going on?
Na unaona kabisa kuna vitu ambavyo umekuwa ukiviombea lakini haupati majibu.
Which means there are invisible power that is holding what belongs to you.
Tunaona kuna nguvu ambazo zinakuwa hazionekani ambazo zinazuia kujibiwa maombi.
So those are the power that position themselves in high places.
Ni nguvu ambazo zinakuwa zimekaa kwa juu zinazuia maombi yasifike, na zinakuwa kama miungu
They have positioned themselves as God. They have positioned throne in your life, controlling anything that must happen in your life.
ambazo zinajaribu kuendesha maisha yako kwa namna yoyote.
That is why I want you to pray this prayer.
Na ndio maana nataka uombe haya maombi.
Any demonic throne,
Kila nguvu za kipepo,
any demonic throne
kila nguvu za kipepo
Kila nguvu za kipepo
established to rule my life,
ambazo zimewekwa kuendesha maisha yangu,
ambazo zimewekwa kuharibu maisha yangu,
any demonic throne
kila nguvu za kipepo
kila nguvu za kipepo,
in secret places.
katika hali za sirini,
Please, I want you to be a little aggressive.
nataka uombe kwa nguvu.
You know, when you cold, you will cool my spirit.
Mkiwa wa baridi mnakuwa mna
The Bible says a person shall chase 1,000 and two shall chase 10,000. And now we are many here. So we have capacity to chase.
na sasa sisi ni zaidi ya wawili, tunaweza kuharibu kila nguvu ambazo ni nyingi zaidi.
Say any demonic throne
Sema kila nguvu za kipepo
kila nguvu za kipepo
manipulating my destiny,
ambazo Maisha yangu,
ambazo zinaendesha maisha yangu,
Throne that determine what must happen in my life.
ambazo zinataka kushikilia kile ambacho kinatakiwa kutokea katika maisha yangu,
ambazo zinataka kushikilia kile ambacho kwenye maisha yangu,
Wherever you are,
popote ambapo ulipo,
popote pale ulipo,
I come against you in the name of the Lord Jesus Christ.
ninaenda kinyume na wewe kwa jina la Bwana Yesu.
naenda kinyume na hizo roho kwa jina la Yesu.
You demonic throne, catch fire.
Nyie nguvu za kipepo mshike moto.
Nyie nguvu za kipepo na mshike moto.
Open your mouth and pray. Clap your hands and pray this prayer.
Fungua mdomo na uanze kuomba hiyo.
Release fire on that throne.
Achilia moto wa Mungu.
Clap your hands and pray that prayer.
Tunaharibu hizo nguvu kwa jina
Achilia moto wa Mungu.
Every throne that
la Yesu.
Kila nguvu za
control your life,
Tunaachilia moto wa Yesu,
kipepo zinazotaka kuendesha maisha
every throne in wicked
kwenda
yako,
places,
kuteketeza
katika nguvu za kipepo,
every invisible
kuharibu hizo
kwenye
throne,
nguvu za giza
ulimwengu wa kipepo, kila
powers of darkness
zinazoshikilia watu mateka.
nguvu za giza
hiding in secret places,
Hizo nguvu za giza tunaachilia moto,
ninakuamuru uondoke,
determine your life, your destiny.
tunatuma moto, tunatuma moto wa Yesu
ambazo zinataka kuendesha hatima
Let them be
kwenda
yako,
perished by fire.
kuteketeza, kwenda
tunaachilia
Oh Lord, let your
kuteketeza kwa jina la Yesu.
ziharibu.
Tunaachilia moto,
thunder destroy them.
Mungu, radi yako
tunaachilia moto kwenda
Let them
iharibu.
kuunguza kila
attract thunder.
Tunaachilia radi
Let
madhabahu, kila
yako
them perish by thunder.
madhabahu, kila madhabahu, kila roho
zikapate kuharibu kila nguvu za
Somebody open your mouth and pray.
zinazoshikilia
kipepo.
Somebody open your mouth and pray.
watoto wako.
Fungua mdomo na uombe.
Tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia
Somebody open your mouth and pray.
Fungua mdomo na uombe.
moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu
Somebody open your mouth and pray.
Fungua mdomo na uombe.
tunaachilia moto, tunaachilia moto kwenda
Anyone that seated in high places,
Mtu yeyote ambaye amekaa
kuteketeza, kwenda kuharibu,
anyone seated in secret places,
katika ulimwengu wa giza, mtu yeyote ambaye
kuvunja hizo roho
controlling my life, my destiny, oh God of Elijah,
amekaa anajaribu kuendesha maisha yangu, wewe Mungu wa Eliya,
watoto kwa jina la
visit them and destroy them.
naomba ukapate
Yesu.
Let them perish by thunder.
kuharibu,
Tunavunja hizo roho
Let them perish by thunder.
wakaharibiwe na hukumu ya Mungu, wakapate
Let them perish
tunatuma
kuharibiwa,
by thunder.
moto, tunatuma moto, tunatuma
wakapate kuharibiwa.
Somebody open your mouth and pray.
moto, tunatuma moto kwenda
Fungua mdomo na uombe,
Somebody open your mouth and pray.
kuteketeza, kwenda kuteketeza kwa jina
fungua mdomo na uombe.
Oh Lord, destroy them.
la Yesu, kwa jina la Yesu.
Let them
Tunatuma moto,
Waharibu,
perish.
tunatuma moto, tunatuma
wakaharibiwe.
Somebody pray.
moto,
Omba, omba,
Somebody pray.
tunatuma moto kwa jina la Yesu,
omba, omba,
Somebody pray.
kwa jina la Yesu, kwa
omba, omba,
Somebody pray.
jina la Yesu, kwa
omba, omba,
Somebody pray.
jina la Yesu, kwa
omba,
Somebody pray.
jina la
omba, omba,
Somebody pray.
Yesu, kwa jina la
omba, omba, omba,
Somebody pray.
Yesu, kwa
omba.
Somebody pray.
jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Oh, pray.
Tunaharibu hizo roho zinazoshikilia watu mateka katika jina la Yesu. By fire, by fire, tunaachilia moto katika jina la Yesu na ziteketee
Pray very well.
Omba, omba, omba.
kwa jina la Yesu. Achia, toka,
Pray very well.
Omba, omba, omba.
toka, toka, popote,
Pray very well. You are not
Omba, omba.
popote, popote, popote mlipojificha, popote
going up the same today. Somebody pray. Somebody pray.
Omba, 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 omba.
mlipojificha, tunatuma moto,
Somebody pray.
Tunaachilia moto,
Somebody pray.
tunatuma moto,
tunaachilia moto,
Somebody pray.
tunatuma moto,
tunaachilia moto,
Somebody pray.
tunatuma moto, tunatuma
Let them
tunaachilia moto,
moto, tunatuma
perish. Let them
tunaachilia moto,
moto, tunatuma
perish. Let them
tunaachilia moto,
moto,
perish. Let them
tunateketeza kwa moto,
tunatuma moto, popote,
perish. Let them perish.
tunateketeza kwa moto,
popote, popote
Anybody evil throne
tunateketeza kwa jina la
mlipojificha,
against
Yesu,
achia,
my destiny, my
tunateketeza,
achia, achia,
marriage, my wife,
tunateketeza,
achia
perish by fire.
tunateketeza
kwa jina la Yesu,
Perish
kwa jina la
kwa
by fire.
Yesu, kwa jina la Yesu,
jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Perish by fire.
kwa jina la Yesu,
achia,
Perish by fire.
kwa jina la Yesu,
achia, achia, chomoka,
Perish by fire. Perish by fire.
tunateketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunateketeza, tunateketeza kwa jina la Yesu
chomoka, chomoka popote, ewe roho chafu, ewe roho ya kuzimu, achia, achia
For in
kila roho zote
kwa jina la Yesu.
Jesus' mighty name we pray.
zinazozuia hatima zetu
Yes, the
For in
kwa jina la
name of Jesus,
Jesus' mighty name
Yesu
the name of Jesus,
we pray.
tunateketeza,
Katika jina la Yesu.
katika jina la
tunaharibu,
For in
Yesu.
tunateketeza kwa jina la Yesu.
Jesus' mighty name we pray.
Yes.
Our prayers are going somewhere.
Yes.
Maombi yetu yanaenda sehemu.
Our prayers are ascending now to somewhere.
Maombi yetu yanaenda juu.
Our prayers are going somewhere.
Amen.
Maombi yetu yanaenda sehemu.
I want you to put more energy.
Nataka uweke nguvu zaidi.
The way you pray now is very good, but if you can do more, if you can add better, you are doing yourself good.
Na ulivyoomba sasa ni vyema, lakini kama utaweza kufanya zaidi, fanya zaidi.
I want you to pray for yourself.
Nataka ujiombee mwenyewe.
Let me tell you something.
Ngoja nikwambie kitu.
When Jesus was born, when he was born,
Yesu alipozaliwa,
King of Judah wanted to use position to destroy Jesus.
yule mfalme wa Yuda alitaka atumie nafasi ili kumharibu Yesu.
It was the authority in the land.
Ilikuwa ni hali ya mamlaka katika nchi.
He seated in the throne.
Alikuwa amekaa kwenye kiti cha ufalme
And he knew that another king has been given birth.
na alijua kwamba kuna mfalme mwingine amezaliwa,
And the only thing that he was trying to do is to use his position to take away the child.
na akawa anataka atumie nafasi alionayo ya ufalme kuondoa.
There are people in your life, in your family, using position to torment your life, to manipulate you.
Na kuna watu kwenye maisha ya familia yako wanataka watumie nafasi walizonazo kuharibu maisha yako.
In the land of Egypt, when the Hebrew were in the land of Egypt, the Bible said King Pharaoh passed a decree.
Katika nchi ya na walipokuwa kule Misri, Biblia inasema kwamba Farao aliweka amri
He told the Hebrew women, whenever the Hebrew give birth, make sure you kill their baby.
na alisema kwamba mtoto wa Kiebrania akizaliwa wauliwe.
And it comes to a point when he discovered that he did not succeed in that aspect,
Na alipotambua kwamba hajafanikiwa hapo,
he now passed decree that they should begin to kill the whole male baby, the baby children, male child in the whole land of Egypt.
na baadaye alipoona hajafanikiwa akasema watoto wote wa kiume wao wanauliwa.
Those are the power in the throne, using their throne to destroy lives.
Na hiyo ndio nguvu ya watu ambao wana mamlaka, wanajaribu kutumia Kuleta uharibifu.
Who is on throne in your father's house, in your mother's house?
Na je, ni nani ambaye anaweka umiliki katika maisha ya familia yako?
Who is on throne in your community that want to ruin your life?
Nani ambaye anajaribu kuendesha maisha yako kwenye jamii?
Who is on throne that you have met in the journey of life or you are about to be that want to destroy your life?
Na nani ambaye umekutana naye kwenye maisha ambaye anataka aendeshe maisha yako?
So I want you to pray this prayer very well.
Kwa hiyo nataka uombe haya maombi vizuri.
Any power in high position,
Kila nguvu katika nafasi yoyote,
Kila nguvu katika nafasi yoyote,
any demonic man or woman in high position
kila mwanamke au mwanaume wa kichawi katika nafasi yoyote
kila mwanamume au mwanamke katika kichawi
that want to destroy my life, my destiny.
ambaye anataka haribu maisha yangu na hatima yangu,
na ambaye anataka haribu maisha yangu na
Ambaye anataka kuharibu maisha yangu na hatima
Oh
hatima yangu,
yangu.
God of Elijah,
Mungu wa Eliya,
Mungu wa Eliya,
by your fire consume them.
kwa moto wako uharibu,
kwa moto wako uharibu,
Moto wako uharibu,
By your fire destroy them.
kwa moto wao uharibu uharibifu wao,
kwa moto wao uharibu hatima,
Let them burn to ashes.
waende wakamalizwe na moto.
kangeze na moto.
wakaangamizwe na moto.
Oh yeah, clap your hands and pray that prayer.
Piga
Baba,
Open
makofi na uanze kuomba
katika
your mouth and pray,
hayo maombi.
jina la Yesu, kila
pray, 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 pray.
Piga makofi na uombe.
Pray that prayer.
Tunakuondolea
Omba hilo ombi,
Pray that prayer.
fire by force,
omba hilo ombi.
Anyone in a position in my father's
tunaachilia moto, tunaachilia moto,
Yeyote ambaye ana
house, in my mother's house,
moto, moto,
nafasi anataka kuleta
in my
moto,
uharibifu
family,
moto,
Akaharibiwa kwa moto,
katika
moto,
in the journey of my life,
familia yangu,
akateketeze kwa moto,
who want to use that
katika hatua ya maisha yangu,
akaharibiwa kwa moto,
position to destroy me,
ambaye anataka
akateketeze kwa
my wife, my children.
kuharibu maisha yangu,
moto. Baba, kila
Oh God of Elijah,
kwa jina la Yesu
mwanaume,
Mungu wa
Kristo Nazareti, Mungu
kila
Eliya,
destroy them today
mwanamke
waharibu
tunaachilia moto.
by your
aliyesimama
leo,
fire,
kwenye njia yangu
Yeyote awe
waharibu
by your
mwanamke, maana
leo
fire,
na hatima yangu,
kwa moto wako, kwa
by your fire.
akaharibiwa kwa moto,
moto wako,
Somebody pray,
akaharibiwa kwa moto,
waharibu leo
somebody pray,
Kristo, na
akaharibiwa kwa
kwa moto wao.
tunaachilia
moto,
somebody pray,
Omba,
moto kwa yule
somebody
akaharibiwa
omba, omba, omba,
pray,
kwa moto,
omba,
somebody pray,
mchawi,
akaharibiwa
omba, omba, omba,
moto
kwa moto,
somebody pray.
kwa yule mwanaume mchawi
akaharibiwa kwa moto,
Let them be destroyed.
ambaye anashikilia
akaharibiwa kwa moto,
Let them be destroyed.
waharibiwe kwa moto,
akaharibiwa kwa moto,
leo ni
Let them be destroyed.
waharibiwe
mwisho, leo ni
Let
akaharibiwa kwa
kwa moto,
mwisho,
them be destroyed.
moto,
leo ni mwisho.
waharibiwe
akaharibiwa kwa
Somebody
kwa moto.
moto, kwa jina la Yesu.
pray. Somebody
Popote
Omba, omba, omba,
pray.
Akaharibiwa
aliposhikilia hatima
Somebody pray.
kwa moto,
popote
omba,
Somebody
akaharibiwa kwa
omba,
pray.
moto,
aliposhikilia hatima yako,
omba,
Do not be tired.
akaharibiwa kwa moto,
naagiza moto,
omba,
Destroy them by fire.
akaharibiwa kwa moto,
waharibu kwa
naagiza moto,
Destroy them by fire.
moto, waharibu
naagiza moto,
kwa jina la
kwa
Destroy them by
naagiza moto,
Yesu.
moto,
fire.
ukaharibu
Akaharibiwa kwa
Let them
waharibu kwa moto,
moto,
perish.
mipango yao,
doroboros,
Let them perish.
ukaharibu zile nia zao,
akaharibiwa kwa moto.
Let them perish.
Tunakuteketeza kwa moto,
ukaharibu yale makusudi yao, wale
Let them perish.
tunateketeza kwa moto,
Let them perish.
walioshikilia hatima zetu kwa
teketeza kwa moto, teketeza kwa
Open your mouth and pray.
jina la Yesu
moto,
Open your
Kristo, by
teketeza kwa
mouth and pray.
fire, by force,
moto, tunateketeza kwa
Open your mouth and pray.
naachilia
moto,
Let them perish.
kuharibu,
teketeza kwa moto,
Let them perish.
kuharibu kwa Mungu wa Eliya.
teketeza kwa moto,
Destroy them
Wewe Mungu
teketeza kwa moto,
by fire.
uliyejibu kwa moto, wewe Mungu
tunateketeza kwa moto
Oh God, destroy them.
uliyejibu kwa moto, unakwenda kujibu kwa moto
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Somebody pray.
Kila
Somebody pray.
jioni ya leo.
mwanaume, kila
Somebody pray.
Tunaachilia moto kwenda kuteketeza
mwanamke
Somebody pray.
kila
aliyesimama kwenye njia
Somebody pray.
mchawi, kila mganga, kila
yangu kwa ajili ya
Somebody pray.
mchawi.
kuharibu
Maana Bwana, neno
Somebody pray.
hatima yangu, hatima
lako linasema
Somebody pray.
ya familia yangu,
Somebody pray.
usimwache mwanamke mchawi aishi.
tunateketeza kwa moto
Somebody pray.
Kwa
kwa jina la Yesu.
Somebody pray.
jina la Yesu Kristo, kwa jina la
Anayesimama kwenye
Somebody pray.
Yesu Kristo,
hatima
Somebody pray.
tunavunja, tunaharibu
ya demo, achilia
Oh Lord, destroy them.
hizo roho kwa jina la Yesu
moto,
Let them destroy
Kristo.
achilia moto juu yake, achilia
them. Do not be
Umesema Bwana,
moto
tired.
usimwache mwanamke
kwa jina la Yesu.
Do not be tired.
mchawi akaishi,
Tunaachilia moto,
God is destroying them.
na tunavunja zile
tunaachilia moto
God is destroying them.
roho za kichawi,
kwenye hatima yake,
God is
roho za
kwenye
destroying them.
kichawi
barabara, kwenye
Let them be destroyed.
zinazoshikilia watoto wako,
njia,
Let them be
awe
moto wake,
destroyed. Let them be destroyed.
mwanaume awe mwanamke,
moto wake,
Let them be destroyed.
tunavunja hizo roho,
moto
Let them be
awe
wake, moto
destroyed. Let them be
mwanaume awe mwanamke,
wake,
destroyed.
tunavunja
Somebody pray.
moto wake,
hizo roho,
Somebody pray.
moto wake, moto wake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa
tunazibomoa, tunazibomoa hizo roho za kichawi, maana Bwana umesema usimwache mwanamke
For in
jina la Yesu,
mchawi akaishi,
Jesus' mighty name we pray.
kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu tunaomba.
For in Jesus' mighty name we pray.
Katika jina la Yesu tunaomba.
You know, in the book of Samuel, 1 Samuel,
Katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza,
chapter 1, there is something that Bible said there.
kuna kitu ambacho Biblia inasema hapo,
When Anna was looking for a child,
pale ambapo Hana alikuwa akitafuta mtoto.
there is something that happened to Hannah,
Kuna kitu ambacho kilitokea kwa Hana
which God was the one that allowed it.
na ambacho Mungu alikuwa ameruhusu.
If you read that particular place,
Na ukisoma katika hiyo sehemu,
are you there?
je, uko hapo? Samuel wa kwanza sura ya kwanza,
1 Samuel chapter 1. I'm going to read from verse 6.
nitakwenda kusoma kuanzia mstari wa 6.
Hallelujah.
Haleluya.
Let me start from verse 5.
Na nitaanza mstari wa 5.
You know, when Anna was looking for a baby,
Hana alipokuwa akitafuta mtoto,
Anna did not have a child.
alikuwa hana mtoto
And she was so worried.
na alikuwa na wasiwasi sana na alikuwa na huzuni.
She always sad. But the Bible testified that her husband really loved her.
Lakini Biblia inaonyesha kwamba mume wake alikuwa akimpenda.
He loved her to the extent that whenever her husband is giving the co-wife a certain item, he always double it for Anna.
Tunaona mume wake alimpenda sana kiasi kwamba akiwa anatoa kitu kwa wake zake alikuwa akimpa zaidi yeye.
You know, but those things that the thing that the husband is doing, it is not what Anna needs.
Lakini kile ambacho mume alikuwa anakifanya Kilikuwa sio ambacho Hana anahitaji.
That thing that the husband is doing for Hannah is not doing it because he doesn't want Hannah to always feel sad.
Na tunaona yule mume alikuwa akifanya hivyo ili Hana asiwe na huzuni.
No matter what a man is doing for you in life,
Na haijalishi mtu anakufanyia kitu gani kwenye maisha yako,
it cannot be amounted to what God wants to give you in life.
haiwezi kuwa sawa na kile ambacho Mungu anataka akupatie kwenye maisha yako.
The man was doing that to Hannah because he loved Hannah. He doesn't want Hannah to feel bad.
Tunaona yule mume alikuwa akifanya hivyo ili Hana asijisikie vibaya.
But when I began to read that place, the Bible said that God shut the womb of Hannah.
Lakini nilipoanza kusoma, na Biblia inasema kwamba Mungu alifunga tumbo la Hana.
Can you hear me?
Mnanisikia?
He said God shut the womb of Hannah.
Biblia inasema kwamba Mungu alifunga tumbo la Hana.
Now, what was the offense of Hannah?
Je, Hana alifanya nini?
Bible never recorded that Hannah had an issue with God.
Na Biblia haionyeshi Hana alifanya kitu gani kibaya kwa Mungu.
Bible never recorded that the Hannah offended or sinned against God.
Na tunaona kwamba Mungu haionyeshi kwenye Biblia kwamba Hana alifanya kosa lolote.
But Bible testified that Hannah is a committed fellow.
Lakini Biblia inaonyesha kwamba Hana alikuwa akimtafuta Mungu kwa bidii.
I want to use this place to encourage you here today.
Kwa hiyo nataka nitumie hii sehemu kukutia moyo leo.
You might be thinking you have been praying for many years and God has never answered your prayer.
Na unaweza ukawa unafikiria kwamba umeomba miaka mingi lakini Mungu hajakujibu.
Nobody here can give God time when he will manifest himself.
Na hamna mtu ambaye anaweza kumwekea Mungu muda kwamba Mungu atadhihirika muda huu.
Whenever God chooses to do something, he will surely do it without any issue.
Na Mungu akiamua kufanya kitu atafanya bila tatizo lolote.
Hannah never angry with God that why did he shut my womb and began to bless my fellow woman.
Na Hana hakuanza kukaa kujadiliana na Mungu, kwa nini umefunga tumbo langu?
But Hannah understood the way of God, that whether he served God or not, God is God in his life.
Na alielewa kwamba ninatakiwa nimtumikie Mungu kwa sababu Mungu ni Mungu.
The Bible says Hannah was so committed to God in prayer.
Na alikuwa akiomba kwa bidii sana.
He never allowed that situation to discourage her from praying to God.
Na hakuangalia ile hali alionayo imkatie tamaa kuacha kuomba.
And the worst thing is that when God is involved in matter, if you like, continue praying. If you like, abstain from church. You will continue in that situation.
Na hamna kitu kibaya kama ukiona unapitia changamoto unaanza kuamua kwamba labda nisiombe au labda ni nini.
But when you stick to God, you stick to God in faithfulness.
Lakini ukikaa kwa ukamilifu kumtafuta Mungu,
One day God will remember you.
kuna siku ambayo Mungu atakwenda kukukumbuka.
Because every challenge you face as a child of God, God wants to glorify himself in that condition.
Kwa sababu kila changamoto unayopitia Mungu anataka ajitukuze.
So the Bible said God shut the womb of Hannah.
Biblia inaonyesha kwamba Mungu alifunga lile tumbo la Hana.
Hannah has been praying prayer for many years. God never answered the prayer.
Lakini tunaona Hana alikuwa akiomba na kiomba na Mungu hakuwahi kumjibu.
The husband came to him to make him happy, but still he didn't comply to the husband.
Na mume wake alikuwa akijitahidi kumfanya ajisikie vizuri, lakini hakuwahi kulalamika.
If Hannah had complied to the husband, Hannah wouldn't have gone extra length in prayer.
Na tunaona kwamba Hana angekuwa ni mtu wa kulalamika, labda asingekuwa amepata nguvu ya kunyanyuka kimaombi.
The time you are looking for comfort, that you are looking for comfort, if it's not the time of your comfort, and you begin to enjoy that comfort, that comfort might hinder you from your blessing. When you are looking for comfort, if it is not the will of God to get,
Ukiwa unatafuta faraja na kama sio kusudi la Mungu kupata,
you get the point. So Hannah go into God in prayer and he began to pray.
tunaona Hana aliamua kwenda kwenye maombi kumuomba Mungu.
And the thing that Hannah said that touched the mind of God.
Na kitu ambacho Hana alisema ambacho kilimgusa Mungu.
Because many of us here, maybe you have been praying, but you have not been praying the right prayer that you're supposed to pray as a child of God.
Na kuna watu ambao mmekuwa mkiomba lakini labda hamjaomba maombi sahihi.
If God did not shut the womb of Hannah, Hannah will not make such prayer and will not do what he did to God.
Na tunaona kwamba Mungu asingefunga tumbo la Hana, labda asingemtafuta Mungu jinsi alivyokuwa anamtafuta.
Hannah said to God that if you can give me a male child.
Na Hana alimwambia Mungu, kama utaweza kunipa.
Remember, Hannah has been praying for years. He has been praying for many years.
Na tunaona alikuwa akiomba kwa miaka mingi.
But that certain day he told God, God, if you can give me a male child, I will return this child back to you.
Na siku hiyo aliomba kwa utofauti, akamwambia Mungu, ukinipa mtoto wa kiume nitamrudisha kwako.
That is the right prayer that Hannah prayed that facilitated the response of God.
Na tunaona haya yalikuwa ni maombi sahihi kwa Hana kuweza kuachilia majibu.
That is the prayer that Hannah prayed that changed the mind of God. You know, the Bible said God shut her womb.
Biblia inaonyesha kwamba Hana alifungwa tumbo na Mungu
Because there is something that God wants to get from Hannah to himself.
kwa sababu Mungu alitaka ajipatie kitu kutoka kwa Hana.
If that womb were not being shut, Hannah will never remember that he need to pray to God and give this God this child.
Na tunaona Hana angekuwa hajafungwa tumbo lake asingeweza kuomba haya maombi.
So my message for you here seated,
Kwa hiyo neno langu leo uliyekaa hapa,
maybe there is something that God is demanding from you which you have not know how to go about it.
labda kuna kitu ambacho Mungu anakitaka kwako lakini haujajua jinsi gani ya kufanya.
If God can shut the womb of Hannah and still open it after Hannah prayer, God can also do it for you today.
Kama Mungu aliweza kufunga yeye mwenyewe tumbo la Hana na akaamua alifungue baada ya maombi ya Hana,
If God can close her womb and still give her the baby child, God can still remember you today.
na Mungu anaweza akakukumbuka pia wewe.
So it doesn't matter what you are passing through.
Kwa haijalishi unapitia nini,
Don't ever give up in prayers.
usikate tamaa kuomba.
Don't ever say that I'm tired of going to that church for prayer.
Amen.
Usiseme kwamba nimechoka kwenda kanisani kuomba.
Don't ever say you have been fasting, you have been praying. God has not answered your prayer.
Usiseme kwamba mimi nimeomba sana na kufunga na Mungu hajanijibu.
If God answers Hannah, God will surely answer you.
Kama Mungu alimjibu Hana, ana uwezo wa
Amen.
If God can rise for the children of Israel in the land of Egypt, if the God,
kukujibu. Kama Mungu aliweza kunyanyuka kwa ajili ya wana wa Israeli,
they were in the land of Egypt, suffering in the land of Egypt.
walikuwa kule Misri wakiteseka.
The Bible said they began to cry.
Biblia inasema kwamba walianza kulia
And their cry reached God in heaven.
na kilio chao kiliweza kusikika kwa Mungu.
That cry they were crying is a prayer.
Na kile kilio walichokuwa wanalia kilikuwa ni maombi,
Because prayer is a communication between man and God.
kwa sababu maombi ni kuweza kuwasiliana
Amen.
You have to
na Mungu.
Amen.
stop praying to man. You have to go into your secret place and be crying to God.
Unatakiwa uache kulia kwa wanadamu na uanze kulia kwa Mungu.
The moment they began to cry, God now raised Moses for their deliverance.
Amen.
Na pale walipoanza kulia na kumlilia Mungu, Mungu alimwachilia Musa kwa ajili yao.
So I'm using this medium to encourage you, my brothers and sisters.
Kwa hiyo nimesema hivi ili kukutia moyo,
There is nothing that God can never do.
kwa sababu hakuna kitu kinachoshindikana kwa Mungu.
It is the creator of heaven and the earth.
Amen. Amen.
Yeye ndiye aliyeziumba mbingu na nchi.
Now look at this small building we are inside.
Yes.
We are sitting inside.
Kwa hiyo angalia hili jengo ambalo ni dogo ambalo tumekaa, na unaweza kuona nguzo.
You can see the pillar. You can see the pillar that sustained this structure. If there was no pillar here, this structure will collapse.
Na kama kungekuwa hamna nguzo, ili jengo lingeanguka.
And now when you step out of the church, now look at the heaven.
Na ukitoka hapo nje ukiangalia mbingu,
You cannot see the end. You cannot see the beginning.
na huwezi kuona mwisho, huwezi kuona mwanzo, na hakuna nguzo ambayo inashikilia mbingu.
And there is no pillar that sustains it. That is the voice of the Lord that sustained the heaven.
Amen.
Lakini ni ile sauti ya Mungu ambayo inashikilia.
So he that created the heaven, that sustained the heaven with his word, shall also sustain you.
Yeye ambaye aliweza kuumba mbingu na kuifanya mbingu isiweze kushuka chini ndiye ambaye anakushikilia.
When you go to sea, you see the sea rolling, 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 rolling. It got to a certain spot, it stopped.
Na
Sea, you go to sea now. Ocean.
ukiona bahari ambapo inakuwa,
You go to beach, you see how the water is rolling. But when they get to them, they stop.
unaona yale mawimbi ambayo yanaenda.
It is the voice of the Lord that programmed them that way.
Mawimbi yakiwa yanaenda yanaenda, lakini kuna muda yanasimama. Hiyo ni sauti ya Mungu,
They can never go beyond that territory because that is the word of God.
hayawezi kwenda zaidi ya hapo.
And whenever you see a tsunami take place, maybe the nation have sinned against God and God wants to judge them.
Amen.
Na hata ukiona tsunami ni labda watu wametenda dhambi, Mungu ameamua kuachilia.
So if God is mighty and he can do this thing, it is nothing for God to bless you, to change your life.
Kama Mungu anaweza kufanya haya yote, hakuna kinachoshindikana ili kuweza kubadilisha hali yako.
But God wants you to change your mindset. God wants you to change your believing.
Mungu anataka ubadilishe mawazo yako na imani yako.
Maybe you have been praying for years.
Amen.
You have not been praying right prayer. Pray to God. Let God give you prayer to pray. Let the Holy Spirit intercede for you.
Anza kuachilia Roho Mtakatifu akuongoze kwenye maombi yako.
So I want you to pray this prayer today.
Kwa hiyo nataka tuombe haya maombi leo.
In any way your womb has been shut,
Kwa namna yoyote ambapo tumbo lako limefungwa,
mercy that speak for that speak in the life of Hannah,
huruma ambayo inaongea au iliongea kwa Hana, hiyo huruma ikapata kunena katika maisha yako.
let this mercy speak in your life. We have different kind of womb.
Na kuna namna ya uzazi tofauti.
We have spiritual womb.
Tuna uzazi wa kiroho.
Many people, when your spiritual womb is shut, you will not experience any blessing in your life.
Unajikuta kwamba baraka za maisha yako hazitokei kwa sababu zimefungwa.
So I want you to pray this prayer.
Kwa hiyo nataka tuombe haya maombi.
In any area of my life that my womb has been shut,
Kwa namna yoyote ambavyo vitu katika maisha yangu vimefungwa, labda kiuchumi,
maybe yours might be finance. Maybe they have shut your own womb that you never see husband to marry.
na labda wamefunga kwamba usiwahi kuoa au kuolewa,
Maybe Have shut your womb that when this man comes, he will drop you. Another one will come, will drop you.
Na labda wamefunga kwamba mtu huyu atakuja ataondoka, labda huyu atakuja ataondoka.
You are going to pray today.
Tunaomba leo.
Amen.
Any area of my life that my womb has been shut,
Yes.
Kila eneo la maisha yangu ambalo limefungwa, Mungu ambaye ulimkumbuka Hana, Mungu ambaye ulifungua Hana kuweza kupata mtoto, naomba unifungue.
God that remember Hannah, God that opened the womb of Hannah, open my womb today. Open my womb today.
Naomba ufungue tumbo langu leo.
Remember me today.
Naomba unikumbuke leo.
Remember me today.
Naomba unikumbuke leo.
It is not the will of God that you should be crying.
Na sio kusudi la Mungu ukae ukilia.
It is not the will of God that you spend the largest year of your life on earth in pain.
Na sio kusudi la Mungu,
To spend the amount of your years in pain.
na sio kusudi la Mungu kukaa katika maisha yako katika huzuni.
So I want you to pray to God today.
Nataka usimame na uombe leo.
God, you remember the children of Egypt in the land, the children of Israel in the land of Egypt, and you gave them freedom.
Mungu ambaye uliwakumbuka wana wa Israeli katika Misri,
You remember Anna and you conceived.
ulimkumbuka Hana na akabeba mimba.
Father, remember me today.
Mungu, naomba unikumbuke leo.
Remember my family today.
Naomba ukumbuke familia yangu leo.
Every womb of my blessing that has been shut down by the enemy,
Kila tumbo la uzazi ambalo la baraka zangu ambalo limefungwa leo,
Father, by your mercy, restore them today.
Yes.
Baba, kwa huruma zako naomba virejeshwe.
It's a simple prayer, but very powerful prayer.
Yes. Yes.
Ni ombi ambalo linaonekana kama la kawaida lakini lina nguvu.
So I want you to pray and pray for yourself.
Amen.
Naomba ujiombee wewe mwenyewe.
Begin to remember God. Begin to remind God. Say, God, remember your promise.
Mwambie Mungu, kumbuka ahadi yako.
Remember what you have made me to become in life.
Yes.
Naomba ukumbuke kile ambacho umenifanya mimi niwe duniani.
In any area of my life that has been shut down,
Katika jina la Yesu.
Popote katika maisha yangu ambapo
Yes.
oh Lord, let your
kumefungwa na kuzuiliwa,
Yes.
mercy restore me.
Mungu naomba ukapate kuinuka,
Yes. Yes.
Mercy restore me.
Yes.
ukapate kuachilia huruma
Yes.
Mercy restore me.
zako, huruma zako zikapate
Katika jina la Yesu.
Maybe your life has been shut down that you die poor.
kunirejesha.
Yes, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai.
Na labda kwenye maisha yako umefungwa kwamba utakufa
Chochote
Let God
maskini,
kilichofunga maisha yetu Bwana,
restore you.
Mungu akafanya urejesho.
tunakifungua kwa jina la Yesu. Chochote
Let God restore you.
Mungu akapate kufanya
kilichofunga maisha yetu Bwana,
Let God restore you.
urejesho. Mungu akapate kufanya urejesho.
Let God restore you.
Mungu akafanya urejesho.
Somebody open your mouth and begin to pray this prayer.
Fungua mdomo na uanze kuomba hili ombi.
Let God restore me.
Mungu, naomba ukapate kufanya urejesho juu yangu.
Oh Lord, restore me.
Mungu, naomba unirejeshe.
I did not come to this world to suffer.
Fanya marejesho Jehova.
Sikuja hapa duniani ili
Baba, tunaomba
I did not come to
niteseke.
o Bwana
this world to struggle.
yes,
kafanye
Sijaja duniani
katika jina la Yesu.
marejesho kwa jina la Yesu.
ili niishi maisha ya
I did not come to
Kafanye
kuhangaika.
this world to spend the amount of my year in pain.
marejesho Bwana mtakatifu. Mungu tunaomba Bwana ukaachilie marejesho,
Na sijaja hapa duniani kuhangaika.
Baba, tunafungua kama
Oh God of heaven,
ukaachilie marejesho kwa
Mungu wewe ambaye
ulivyomfungua Hana
jina la Yesu.
ni msaada,
Kafanye marejesho,
remember my matter today.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
naomba ukumbuke hali yangu
May
Mungu aliye hai.
leo.
I never leave this place empty.
Kama ulivyomfungua Hana tumbo, nasi Baba tunafungua,
kafanye marejesho kwa jina la Yesu.
May I never leave this place empty.
tunaachilia ufunguo ukapate kufungua yale
Naomba
Fanye
matumbo
nisiondoke hapa kama
marejesho Jehova,
yaliyofungwa
May I never leave this place
nilivyoingia.
kafanye marejesho mtakatifu.
empty.
Nisiondoke hapa nikiwa mtupu.
Oh God, remember me, remember my family.
Ee Mungu, naomba ukumbuke familia
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai.
Remember my
yangu.
Kila tumbo lililofungwa Baba
children, remember my household.
Naomba ukumbuke kila mtu
tunalifungua katika jina la Yesu. Kila
Oh
kwenye familia yangu.
tumbo lililofungwa tunalifungua katika
God of heaven, remember me today.
Mungu, naomba unikumbuke leo.
jina la Yesu. Kila tumbo lililofungwa tunalifungua.
Somebody open your mouth and pray.
Fungua mdomo na uombe.
Somebody open your mouth and pray.
Fungua mdomo na uombe.
Kwa jina la Yesu.
Lord, remember us. Oh Lord, remember us. Oh Lord, remember us.
Mungu wa marejesho Baba, ukafanya marejesho mtakatifu Baba katika maisha yetu, ukafanya marejesho Bwana mtakatifu.
Oh Lord, remember us. Remember your children. Oh Lord, remember us. As many things are not working well for, Father, remember them.
Ola rabashanda rabarabasaka oloroboroboshekerebarabasaka ndoroboroboshekerebarabasaka olarabarabashatakarabasaka.
Father, remember them. Father, remember them. Father, remember them. Father, remember them.
Kilichosimama Bwana Baba ikaribiwe Bwana mtakatifu.
Father, remember them. Father, remember them. Oh Lord, remember them.
Kiliosimama Bwana Baba ikaribiwe katika jina la Yesu.
Oh Lord, remember them.
Mungu tunaomba o Bwana karejeshe chochote kilichochukuliwa, kilichoibiwa Baba kirejeshe mtakatifu kwa jina la Yesu.
Oh Lord, remember them. Oh Lord, remember them. Oh Lord, remember them. Oh Lord, remember them. Anywhere
Mungu Baba mtakatifu.
Popote ee Mungu ambapo kumefungwa, naomba uniweke huru.
that their life has been short, Father, set them free. Oh Lord, set them free.
Naomba uniweke huru.
Oh Lord, set them free.
Naomba uniweke huru.
Oh Lord, set them free.
Mungu, naomba uniweke huru.
Oh Lord, set them free.
Tufungue Bwana mtakatifu, tufungue Bwana, tuweke huru katika jina la Yesu.
For in Jesus' mighty name we pray.
Katika jina la Yesu tunaomba.
You are going to pray against demonic pollution.
Tunakwenda kuomba na kinyume na kila uchafuzi wa kipepo.
You are going to pray against demonic pollution.
Tunakwenda kuomba kinyume na kila uchafuzi wa kipepo.
In any area my life has been polluted by evil.
Popote katika maisha yangu ambapo shetani ameleta uharibifu.
In any way area of my life is being polluted.
Katika sehemu yoyote ya maisha yangu ambapo shetani analeta uharibifu.
So many people, their life is already polluted. When the blessing cannot even see them because they're already polluted.
Na kuna watu ambao baraka haziwezi hata kuwaona kwa sababu kuna uharibifu ambao umefanyika kwenye maisha yao.
Have we ever seen anyone that has been attracted to toilet? Mostly when you go to look at toilet, you know all this toilet, pit.
Toilet. You know how it used to smell.
Na unaona vile vyoo ambavyo vinakuwa vinanuka.
That's how they are projected into some people's life in the spirit.
Na kuna watu ambao maisha yao yamefanywa yawe hivyo.
Many life has been projected. They have projected pollution into many lives.
Na maisha mengi ambayo yamekuwa yamechafuliwa.
That's why blessings not coming there. You are going to pray for yourself.
Unakwenda kujiombea sasa.
Any pollution that is driving my destiny helper away from me.
Kila uharibifu na uchafuzi ambao unaharibu hatima yangu.
Any pollution that is driving out my blessing away from me.
Kila aina ya uharibifu na uchafuzi ambao unaondoa hatima yangu na baraka zangu.
Let God eliminate them today.
Mungu akapate kuondoa leo.
Let God quench them today.
Mungu akapate kuondoa leo.
In any area my life is polluted,
Katika eneo lolote ya maisha yangu ambao kuna
pollution that is
Yes.
uharibifu na uchafuzi.
blocking my blessing, that
Kila uchafuzi ambao unazuia baraka zangu.
is blocking people that are supposed to come and be a blessing in my life.
Yes.
Kila uchafuzi ambao umefanyika ili kuzuia
Yes.
Let God eliminate it in my life today.
watu wanisaidie.
Yes.
Leo Mungu akapate kuingilia kati.
Let pollution disappear from my
Katika jina la
Huo
life today.
Yesu.
uchafuzi uondoke leo.
Yes, chochote kinachochafua maisha yetu
Anything that pollutes my life,
Kila uchafuzi ambao
katika jina la Yesu Kristo wa
vanish by
unafanyika kwenye
Nazareti, Mungu aliye hai, chochote
fire.
ukapate kuondoka.
ambacho kinaharibu, kimechafua maisha yetu
Vanish by fire.
Uondoke kwa moto.
Vanish by fire.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, kwa
Uondoke kwa moto.
Vanish by fire.
mamlaka ya jina lako Yesu, na
Vanish
Tunautapika kwa moto.
jioni ya leo tunasimama kama makuhani
by fire.
Tunautapika kwa moto.
Vanish by fire.
kwenda kuharibu hiyo
Tunautapika kwa moto.
Open your mouth and pray.
kinachochafua maisha ya watoto wako, kinachoharibu hatima ya watoto wako katika jina la Yesu.
Open your mouth and pray. Open your mouth and pray.
Chochote kilichochafua, chochote kilichoharibu, chochote kilichovuruga
Open your mouth and pray. Every polluted power,
Kila uchafuzi.
kwa jina la Yesu, jioni ya leo tunalitia jina
you demon that polluted my life,
Kila
lako Bwana, na
I
uchafuzi kwenye maisha
tunaachilia kwa
cast you out of
yangu
mamlaka ya jina la Yesu kwenda
my life.
ninakuondoa kwa moto.
kuharibu hicho kitu, kwenda kuharibu hiyo
Get out by fire.
Ninakuondoa kwa moto.
roho katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kwa moto wako Roho Mtakatifu tunaharibu, tunavunja, tunachoma chochote ambacho
Jina la Yesu.
Open your mouth and pray.
kinaharibu katika
Kila uharibifu
Fungua mdomo na
jina la Yesu Kristo
Any
uombe.
wa Nazareti, Mungu aliye hai, tunakamata,
area of my life that's polluted,
Katika eneo la
tunateketeza kwa moto.
tunakamata chochote
maisha yangu,
Holy Spirit,
Kwa moto.
kila uchafuzi
kilichoharibu, chochote
Teketeza kwa moto.
Holy Spirit,
kilichozuia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai,
Tunateketeza kwa moto.
deliver me today.
Kwa jina la Yesu.
tunaachilia moto wa Roho
Mungu naomba
Tunateketeza kwa moto.
Mtakatifu
unifungue.
Deliver me today.
Kwa jina la
popote pale palipoleta
Mungu naomba
Yesu.
uharibifu katika
unifungue.
Let me deliver me.
jina la Yesu tunatuma moto,
Kwa jina la Yesu.
Oh Lord, deliver me today.
tunatuma moto, tunatuma moto,
Mungu naomba
Kwa jina la Yesu.
tunatuma moto
unifungue.
Oh Lord, deliver me
kwenda kuteketeza,
Kwa jina la Yesu.
today.
Mungu naomba unifungue.
tunatuma moto kwenda kuunguza, tunatuma
Oh Lord, deliver me today.
Mungu naomba unifungue.
moto kwenda kuteketeza, tunatuma
Oh Lord, deliver me today.
Mungu naomba unifungue.
moto kwenda kuunguza katika jina la Yesu,
Oh Lord, deliver me today.
Mungu naomba
Kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu, by fire, by
unifungue.
For in Jesus' mighty name we pray.
force, in Jesus name, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu tunaomba.
You are delivered from that pollution.
Amen. Yes.
Umeondolewa katika kila uchafuzi.
You are delivered from demonic pollution.
Umefunguliwa na kila uchafuzi wa kipepo.
Amen. Amen.
We are going to pray two more prayers. I have just 3 minutes to hand over the microphone.
Na nina dakika 3, tunakwenda kuomba maombi mawili.
We have prayed against demonic pollution.
Tumeombea, tumevunja kila roho zote za uchafuzi.
And you are going to pray for divine fragrance upon your life.
Na sasa tunakwenda kuachilia ile harufu ya kiungu ambayo ni nzuri katika maisha yetu.
You know there are fragrance when you perceive somebody use perfume beside you, you like to ask them which kind of perfume is it.
Na tunaona kuna aina ya harufu ambayo manukato ambayo ni mazuri ambayo ukipita yananukia.
So divine fragrance attracts favor. It attracts blessing.
Tunakwenda kuachilia manukato ya kiungu ambayo inaweka baraka na ambayo yanataka kuachilia baraka na kila uzuri.
It attracts connection. You are going to pray the Holy Spirit,
Tunakwenda kuomba Roho Mtakatifu,
put in me your fragrance.
naomba uweke ndani yangu manukato ya kiungu.
Put in my spirit your deodorant.
Naomba uweke katika roho yangu manukato ya kiungu.
I want you to pray this prayer.
Nataka uombe hili ombi.
No matter how beautiful you are,
Na haijalishi wewe ni mzuri kiasi gani,
beauty cannot give you a good man.
na uzuri hauwezi kukupa mume sahihi.
No matter how rich you are,
Haijalishi una pesa kiasi gani,
your riches cannot give you a good health. It cannot give you good health.
na fedha haziwezi kukupa afya ambayo ni nzuri.
I want you to begin to pray for divine fragrance upon your life.
Na nataka uanze kuomba sasa kwa ajili ya manukato ya
God, release it upon me.
Yes, yes,
kiungu.
Release your
yes, yes,
Mungu,
fragrance upon my
yes.
naomba uachilie
life.
Yes.
manukato ya kiungu katika maisha
Release your fragrance upon my life.
Yes.
yangu.
Yes.
Naomba uachilie manukato
Tunaachilia
Release your
ya kiungu katika
manukato.
fragrance in my destiny,
maisha yangu, katika
Tunaachilia manukato sasa.
in my spirit,
hatima yangu, katika roho
Tunaachilia manukato,
in the life of my
yangu,
tunaachilia manukato,
wife, my children.
katika maisha yangu.
tunaachilia manukato,
Fragrance of favor.
Mungu, ninaomba
tunaachilia roho ya manukato, roho ya manukato, roho ya
Fragrance to attract nation.
manukato ya kiungu,
manukato ikapate kuvutia, ikapate
Fragrance to attract blessing.
manukato ya kiungu
kutung'arisha, ikapate kutung'arisha.
Fragrance.
Ile roho ya manukato, ile roho ya manukato,
Release it in me. Release it in me.
kwenye maisha yangu,
nuksi na mikosi vimekwisha ondoka.
Release it upon me.
Sasa tunaachilia,
kwenye roho yangu,
Release it upon me.
tunaachilia roho ya manukato.
Release it upon me.
Watoto wako Baba, tukawe na manukato,
Release it upon me.
kwenye kila eneo la
tukanukia manukato katika
Release it upon me.
achilia
jina
Release it upon me.
kiungu, achilia
la Yesu. Tunaachilia manukato, manukato ya Roho
For in Jesus' mighty name we pray.
Katika jina la Yesu.
wako Mtakatifu, manukato ya Roho wako Mtakatifu, kila eneo, kila mahali,
For in Jesus' mighty name we pray.
katika jina la Yesu tunaomba.
katika jina la Yesu Kristo.
I want us to pray this prayer for ourselves.
Yes.
Na nataka tuombe ombi hili.
We prayed similar prayer last week.
Tuliomba hili ombi wiki iliyopita,
And if you were here last week and you remember the prayer you pray, when I give you privilege to pray that prayer,
na kama ulikuwa hapo wiki iliyopita utakumbuka.
you will repeat the same prayer for yourself.
Unakwenda kujiombea tena sasa hii.
I want you to think very well.
Nataka ufikirie vizuri.
Just only one prayer point.
Ombi moja tu,
What you need from the major thing that you know that you need,
kitu ambacho unajua unakihitaji kwa Mungu sana, ambacho unataka Mungu akufanyie mwaka huu.
that you want God to do for you this year. I want you to open your mouth and begin to pray for it.
Nataka ufungue mdomo wako na uanze kuombea.
Maybe you are here, you want God to bless you with a good husband.
Na labda uko hapo unataka Mungu akubariki kwa ajili ya mume au mke sahihi.
Yours might be marriage or business, whatever thing you desire from God.
Inaweza ikawa ni biashara.
I want you to pray that God,
Nataka uombe hilo ombi moja.
this is what I desire from you this year.
Mwambie Mungu, hiki ndo ninachokihitaji.
I know you have a lot of things you want God to do for you this year.
Ninajua una mambo mengi ambayo unahitaji Mungu akufanyie,
But I just give you a privilege to mention one thing that you want God to do this year for you.
lakini nimekupa nafasi hii wakati huu kuombea kitu kimoja.
And before this year will come to an end,
Na kabla mwaka huu haujaisha, Mungu atakwenda kujibu ili ombi juu yako.
God will answer that prayer in your life. Before this year will come to an end, you will come here and testify that that one prayer you mentioned,
Kabla mwaka huu haujaisha, Mungu akapate kukufanya upate ushuhuda.
God answered that prayer for you.
Mungu akapate kukujibu ile ombi.
So as you are standing here, whatever thing that you want God to do for you,
Kwa hiyo tunavyokuwa tumesimama, chochote ambacho unahitaji Mungu afanye juu yako na ambacho hatujakitaja hapa, anza kujiombea sasa na Mungu atakujibu.
that we have not mentioned here, please pray for yourself now. And God will answer you. Open your mouth and begin to pray.
Fungua mdomo na uanze kujiombea.
Open your mouth and begin to pray.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu tunakuja kwako
Fungua mdomo na uanze kumwambia Mungu.
Open your mouth and begin to pray.
Bwana Mfalme na Mwokozi.
Fungua mdomo na uanze kumwambia
Open your mouth and begin to pray.
Mungu unasema ya kwamba niite nami
Mungu. Anza kumwambia Mungu.
Open your mouth and begin to pray.
nitaitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa
Anza kumwomba Mungu.
May the Lord answer.
magumu chini ya jua. Baba,
Ponya jeraha zako
Na Mungu
tunakuita o Bwana,
Baba,
May the Lord answer.
akajibu.
tunaachilia nguvu ya neno
jioni ya leo Bwana
As you are
kwenye kutenda kazi
Mtakatifu,
declaring this prayer,
2026,
tumekuja mbele za uso wako
may the heaven answer
ile nguvu ya neno ikalete
Mungu, tunaomba o Bwana
you.
mabadiliko.
Mfalme na Mwokozi,
Mbingu zilete
Nguvu
May the Lord
majibu.
ya neno ikalete
answer this prayer.
Mungu
mabadiliko.
Baba, ututendee
akapate kujibu.
Nguvu ya neno ikalete mabadiliko 2026.
May the Lord answer your petition.
Mungu akapate kujibu
Tunahitaji ile nguvu ya neno
May the
maombi
kwenda
Lord answer your
yako.
kujidhihirisha,
prayers.
Mungu
maana
Mungu Baba, naomba
akapate kujibu
Bwana umesema katika Isaya
May the Lord answer your prayers.
maombi yako. Mungu
55:11, neno
kwa jina la
akapate
litokalo
Yesu Kristo.
May the Lord answer your prayer.
katika kinywa chako Baba halitakurudia
Mungu
May the Lord answer your prayer.
bure, bali litatimiza yale makusudi
Baba, fungua mlango
May the Lord answer your prayer.
uliyolituma. Baba, umesema neno
kujibu maombi yako.
May the Lord answer your
Mungu
lililotoka katika
prayer.
akapate kujibu
kinywa chako Bwana
May the Lord answer your prayer.
maombi yako.
kwa jina la
halitakurudia bure.
May the Lord answer your prayer.
2026 tunahitaji lile neno
Yesu,
May the Lord answer your prayer.
ambalo Bwana umesema katika Waebrania 4:12, neno lako li hai
Mungu akapate kujibu maombi yako.
For in Jesus' mighty name we pray.
tena lina nguvu tena lina ukali kuliko upanga wowote, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu tunaomba.
As you have declared in the name of Jesus,
Yes.
Na kama ambavyo umetamka katika jina la Yesu,
Thank you, Jesus.
may the Jesus answer those prayers.
Yesu akapate kujibu hayo maombi.
May Jesus answer your prayer.
Yes.
Yesu akapate kujibu hayo
Yes.
May Jesus answer your prayer.
maombi. Yesu akapate kujibu maombi
Amen.
He that answer
yako.
Amen.
Hannah will answer your prayer.
Yeye ambaye aliyemjibu Hana akapate
Yes.
He that answer Israel, answer your
kukujibu.
Amen.
prayer.
Yeye ambaye aliwajibu wana wa Israeli akapate kukujibu.
Amen.
He that answer the Israelite will answer your prayer.
Amen. Yes. Yes.
Yeye ambaye aliwajibu wana wa Israeli atakujibu.
Amen. Amen.
And you will testify that the Lord did this.
Amen.
Na utatoa ushuhuda kwamba ni Mungu pekee ndiye
Yes.
For in Jesus'
aliyefanya.
Amen.
mighty name we pray.
Katika jina la Yesu tunaomba.
Last prayer. I want you to pray for divine protection.
Amen.
Na wakati huu nataka tuombee ulinzi wa kiungu.
You started this year
Umeanza mwaka huu kwa afya.
in good health. No evil will see you in this year.
Hakuna uovu ambao utakuona.
You will not experience any sickness.
Yes.
Usikae katika magonjwa huu mwaka.
Calamity will not befall your family.
Kila hali ya uharibifu isikupate mwaka huu.
Calamity will not befall your children.
Kila hali ya uharibifu isilete
Yes. Yes.
Calamity will not befall you.
uharibifu. Kila hali ya uharibifu
Calamity will not befall your husband, your wife.
Yes.
kila hali ya majanga isipate familia
Yes. Yes. Yes.
As you
yako.
Yes.
started this year in peace,
Kama ulivyoanza kwa
Yes.
you will end this year in peace.
amani, utamaliza mwaka kwa
Yes.
This year will not take
amani.
Oh yes. Oh yes.
away your life.
Huu mwaka usiondoe maisha yako.
This year will not swallow you.
Yes.
Huu mwaka usimeze
Yes.
It will not swallow your head.
maisha yako.
Yes.
Usimeze afya yako.
It will not swallow your children.
Yes.
It will not swallow your
Usimeze watoto wako.
Oh yes.
husband.
Oh yes.
Usimeze mume au mke.
It will not swallow your wife.
Oh yes. Yes.
It will not swallow you.
Usimeze mume wako au mke wako.
Jesus name.
Usikumeze.
It will not swallow your destiny.
Jesus name.
Usimeze hatima yako.
You will see the end of this year
Yes.
Utaona mkono na ukiwa na furaha na amani, na ukiwa unasherekea.
in peace, in happiness, in joy, in celebration. So it be in the name of Jesus.
Na iwe hivyo katika jina la Yesu.
Father, we thank you. Father, we bless your holy name.
Baba, tunakushukuru. Baba, tunabariki jina lako.
We give you glory, honor, and adoration.
Tunakupa utukufu.
Thank you for answering our prayers.
Tunakushukuru kwa kujibu maombi yetu.
For in Jesus' mighty name we pray.
Katika jina la Yesu tunaomba.
Say a louder amen.
Sema amen.
Amen. Mshangilie Yesu kwa makofi.